Unaweza ukaweka pesa zako, inawezekana katika ofisi yako imeweka sharti wewe utakwenda kupokea benki fulani, pesa zako zinatiwa huko. Wale wenye kampuni wakati mwingine huwa na mawasiliano na wale wenye benki zile, kwa hivyo wanaweka sharti wenye kampuni zao, bwana mkubwa, ukafungue akaunti katika benki fulani, mimi nishakuwa nayo akaunti benki fulani. Wanasema sisi ukitaka ukafungue akaunti mshahara wako utaukuta huko. Sasa kule katika benki ile kuna muamala wa riba. Unafanyaje katika dunia hii iliyojaa dhulma, iliyojaa kiza, iliyojaa ujinga, iliyojaa maasi na ukafiri katika kila sekta? Basi wewe fungua hiyo akaunti huko walikotaka mabosi wako. Ule muamala wa riba utakaoingizwa katika mfuko wako, pesa zile ukiziacha watakula. Pesa zile zichukue kwa mujibu wa sisi tulivyofahamishwa na shekhe, zichukue zile, sio pesa zako, zipeleke katika masuala kama ya ujenzi wa misikiti, masuala kama ya ujenzi wa madrasa, katika mambo ya jamii kama hayo, zile pesa kazitoe pale. Ona kama kwamba zile pesa hazina mwenyewe, umemtafuta mwenyewe hukumuona, kwa hivyo unaziweka pale. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa nia yako hii njema atakulipa thawabu, lakini usizitoe ukiamini kuwa ni pesa zako, zile zako zilizoingia kwa njia ya riba. Tayari? Ijapokuwa dunia sasa hivi inageuka kuwa kama kwamba sisi ni Mayahudi, yale yaliyokuwa ya haramu siku hizi moja kwa moja, moja baada ya jengine linatengenezewa miundombinu ya kuonekana liwe linafaa. Sawa, hatufafanui sana katika sehemu hizo, lakini kuna mambo wanakaa wanawazuoni wanayatengenezea miundombinu yaonekane kuwa yanafaa, lakini kimsingi hayafai. Haiwezekani baba pesa alizotulishia za haramu alafu huyu mtoto awe wa halali, haiwezekani. Nasema hivyo, Mtume alikaa na maswahaba zake, riwaya inasema vijana wakawa wanacheza cheza labda mpira na kadhalika. Ule mpira ukaja katika eneo alilokuwapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasikika akitamka, haji kuuchukua mpira ule isipokuwa mwana haramu. Alipokaa maswahaba wakawa wanaangalia ni yupi huyo mwana haramu. Wao walivyokuwa wakidhani mwana haramu ni yule ambaye hakuolewa mama yake. Akaja mtoto wa bwana mmoja mashuhuri, akaja akachukua ule mpira. Yule bwana pale pakawa hapakukalika tena, kwa sababu watu wote wamesikia na yeye mwenyewe kasikia. Karudi nyumbani, ugomvi na mama watoto, umeniendea kinyume, haiwezekani. Mtume kasema moja mbili tatu, sija kuendea kinyume. Kesi ikafika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia huyu haja kuendea kinyume, bali wewe siku ulipokwenda kupanda mgomba wa mtoto huyu, ile komalio yenyewe ile ulikula chakula si halali yako, sawa? Na mtoto amekuja katika utaratibu, si mtoto halali yake. Kwa hivyo tunapozungumza, kuna benki ziko nyingi na siku hizi zimepewa majina mazuri, lakini benki zote hizo baba yao.
Baba yao. Tumefahamiana. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Lakini maneno yanasemwa na vitahalalishwa vingi tu kwa sababu ya kuifuata dunia. Bani Israila walifanya hivyo. Sawa? Mungu aliwaharamishia wasile vyakula, minyofu ile minyama aliwaharamishia. Bani Israila wakaona hii minofu hii aliyotuharamishia Mwenyezi Mungu tuachane nayo. Wakaamua kuchukua mafuta wakayatengeneza, wakenda wakauza, wakawa wanakula thamani yake. Mwenyezi Mungu akawaambia hamjafanya kitu, kutokula nguruwe, lakini ukachukua nguruwe ukenda ukamuuza, ukachukua pesa za nguruwe uliomuuza ukenda ukanunua mchele, unakula nguruwe. Tumefahamiana jamani? Ehe, hapa somesheki sana karne ya 21.